Hi lovies, tupike maharagwe. Kwenye sufuria yako weka mafuta kiwango unachopenda, weka kitunguu, koroga vizuri, alafu kwenye blender kisha ume blend tomato, carrot na kitunguu saumu na tangawizi mbichi kidogo. Unaweza kugrate pia kama hauna blender. Na katika blender make sure umeweka maji kidogo, weka chumvi, weka na spices unazopenda. Unaweza kuweka curry powder, turmeric na coriander powder ama dhana jira ama spice yote ile utakayoipenda mwenyewe. Alafu weka njegere ambazo umezichemsha. Mimi zangu nimeweka nimezichemsha, lakini kama zako unaziamini sana ziweke zikiwa mbichi. Koroga vizuri, alafu weka kiazi kimoja ama viazi viwili. Sawa, alafu weka na tomato paste kijiko kimoja kubwa, changanya, alafu weka yale maharagwe yako. Maharagwe tumeyachemsha nikayachuja maji yangu. Sasa unaweza kuweka na ile supu yake kama unapenda. Alafu hakikisha umeweka kidonge cha supu chochote kile unachopenda. Mimi nimetumia Royco cube. Sasa wewe unaweza kutumia chochote kile unachopenda. Kuna kile cha kuku, yani any. Sawa lovies, alafu nyunyizia ndimu kwa ajili ya kuleta uchachu chachu ama ladha ladha fulani, alafu weka pilipili kwa ajili ya kuleta harufu nzuri. Oh my God, this combination ni nzuri sana. Tumetoka kwa manyama nyama, sasa hizi tuingie kwa maharagwe, mapojo, mambazi, eh? I hope mnanielewa, but haimaanishi tumesota, hatujasota. Mimi najua, but nataka kubadilishia menu. Sawa, alafu recipe ya kuku nitawaletea. Make sure unanifollow na like hii video, una comment na una save to watch later, share na wenzako ili na wao wafaidike. Thanks lovies.